Anipenda kunifia, kwa hiyo nampenda.
Kusimama mlangoni,
Kusimama mlangoni kwa wokovu wa dhambi, nitabisha, alisema atanikaribisha.
nitabisha. Anipenda.
Anipenda, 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 najua. Anipenda kunifia, kwa hiyo nampenda.
Amina. Basi wale wa 0 mpaka 3 karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaleta mbele yenu programu ya 0 mpaka 3. Mimi nina mwaka mmoja. Hili ni darasa la muhimu, maana watoto wote walioko hapa wamepita katika darasa hili. Na ili mtoto katika miaka anayoenda nayo aweze kufanya vizuri, anabidi atengenezewe msingi mzuri katika 0 hadi 3. Katika makambi haya tumejifunza namna ya kuishi na mtoto wa miaka 0 mpaka 3, na tukajifunza kwamba mtoto huyu anahitaji mazingira mazuri. Tukisema mazingira mazuri, mazingira ambayo ni tulivu, yasiyo na kero, asibuguziwe kwa kuwepo kwa miziki mikubwa. Nikisema hivyo nafikiri naeleweka, maana ubongo wake unakuwa bado haujakomaa kuweza kupokea vitu vyenye mitikisiko. Kwa hiyo anabidi apate mazingira ambayo ni mazuri. Lakini pia tukajifunza kwamba vitu ambavyo ni hatarishi vinapaswa kuondolewa kwake. Usiweke karibu wembe, kisu, karatasi. Kuna wengine akinunua nguo mpya, yeye anavaa nguo mpya alafu lile karatasi anampa mtoto achezee. Lakini ukisoma katika ile karatasi unakuta wameandika this is not a toy. Sasa shida tu inawezekana ikawa inashindwa namna ya kutafasiriwa. Sio kitu kwa ajili ya kuchezea mtoto, maana anaweza akala na akifanikiwa kumegua hata kakipande kadogo kalile karatasi inaweza ikamletea shida. Lakini pia watoto wa 0 hadi 3 wanahitaji kupatiwa upendo mwingi, ndipo anapoenda kujifunza. Watu wengi ambao ni makatili wametokana na mazingira walioishi. Mazingira yalikuwa sio rafiki kwao, wakafikiri kwamba dunia nzima ndivyo inavyopaswa kuwa. Lakini tunapaswa kuwafundisha watoto hao upendo kuanzia wakiwa wadogo. Wewe ukiwa kama ni mzazi, unapokutana na mtoto wako wa 0 hadi 3, jaribu kumkumbatia na kumwambia maneno mazuri. Wewe ninakupenda, ni mtoto wangu mzuri, wewe ni binti mwema, ninakutegemea utanitunza uzeeni, na maneno mengine ya namna hiyo. Usimuite mtoto wako majina mabaya. Kuna watu wanamwambia fisi mkubwa wewe, na atakuja kuwa fisi tu, atakung'ata siku moja. Lakini ukimwambia maneno mazuri, anakuwa ikiwa imemjengea hivyo. Mwisho wa siku anakuja kuleta manufaa kwako. Yako masomo mengine ambayo tumejifunza, niruhusu na wengine pia waweze kueleza.
Bwana Yesu asifiwe. Tunao watoto wa 03 na wengine wana uwezo wa kukariri. Sasa tutaona jinsi gani tulivyojifunza kwenye darasa letu la 03. Watoto hao wamejifunza somo la uumbaji. Naomba waseme, siku ya kwanza Mungu aliumba nini?
Siku ya kwanza Mungu aliumba nuru.
Amina. Siku ya pili.
Siku ya pili Mungu aliumba anga.
Amina. Siku ya tatu Mungu aliumba nini?
Mti utoao matunda.
Amina. Siku ya sita Mungu aliumba nini? Amina.
Siku ya 5.
Huyu hapa kwangu ni mzungu, labda nahisi nyewe wote hapo ni Waswahili. Sasa nitaongea kwa niaba yake. Huyu atawaelezea ni Everine Elisafi Mrutu. Siku ya 5 Mungu aliumba ndege, viumbe watambao, samaki, nyangumi. Hayo mengine atamalizia nahisi atakapokuwa amekuwa Mswahili. Mungu awabariki.
Amina.
Haleluya. Naitwa Jaida Emmanuel, naongea Kizungu pia. Na tulijifunza siku ya saba. Siku ya saba Mungu hakuumba chochote. Alikuwa ameshamaliza kazi yake, akapumzika, akastarehe na akaibariki. Haleluya.
Bwana atubariki. Wenye miaka 0 hadi 3, kuna mambo mengi tulijifunza. Mojawapo, madam amezungumza upendo. Tunahitaji upendo sana kuliko wazazi wanavyoweza kufikiri. Si vizuri kuwa na mwanao wa miaka 0 hadi 3 alafu ukawa umemtelekeza kwa house girl au dada wa kazi, wewe ukawa kama mgeni ambaye anayeingia ndani na kutoka. Maana yake mtoto hataona jinsi gani unashughulika naye. Anapaswa kuona upendo wako, anapaswa kuona mzazi ukiwa unatabasamu, ukimshika, ukimrusha, ukimwombea pia. Tunatamani kupendwa. Watoto wa 03 tunatamani kuona upendo wenu wazazi. Mungu awabariki.
Kichwa, mabega, magoti, vidole, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole, magoti, vidole, macho, sikio, mdomo na pua. Kichwa, mabega, magoti, vidole, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole, magoti, vidole, macho, sikio, mdomo na pua. Kichwa, mabega, magoti, vidole, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole, magoti, vidole, macho, sikio, mdomo na pua. Kichwa, mabega, magoti, vidole, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole, magoti, vidole, macho, sikio, mdomo na pua. Kichwa, mabega, magoti, vidole, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole, magoti, vidole, macho, sikio, mdomo na pua. Kichwa, mabega, magoti, vidole, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole, magoti, vidole. Kichwa, mabega, magoti, vidole, magoti, vidole, macho, sikio, mdomo na pua. Kichwa, mabega, magoti, vidole, magoti, vidole.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, tunakwenda miaka 4 mpaka 6. Karibuni.
Kambi la watoto mtaa Katesh 2024. Eti mnasemaje? Imani inakuza mahusiano na Mungu. Imani uponyaji pia ni kinga dhidi ya magonjwa.
Ukiwa na imani unakuza mahusiano yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni ulinzi wetu na huwezi fanikiwa pasipo imani. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Imani inaleta furaha, amani na kujiamini katika maisha. Tuwe tunamtegemea Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Imani kwa Mungu inaondoa woga, inaleta ushindi. Mnasemaje?
Imani ni ulinzi wetu. Unaweza kufanikiwa pasipokuwa na imani. Amina.
Wakati huo miaka 7 hadi 9 wakaribia hapa mbele. Ipo kazi njema, sauti ya milioni.
Ipo kazi njema, kuhubiri neno, kufanya watoto kuwa wanafunzi, watoto wa Mungu waliopo gizani, waione nuru, waje kwake Yesu.
Furaha
Ni furaha, hey! Kuhubiri neno ni furaha, hey!
furaha
Kwa naye Yesu na kuwafundisha kwa jina lake Baba, Mwana naye Roho yule Mtakatifu.
na kuwafundisha Mwana yule furaha
Ni furaha, hey! Kuhubiri neno ni furaha, hey!
furaha
Kwa naye Yesu na kuwafundisha kwa jina lake Baba, Mwana naye Roho yule Mtakatifu.
na kuwafundisha Mwana yule. Makofi. Pa, pa. Kazi ni rahisi, sauti ya milioni.
Kazi ni rahisi, Roho yuko nasi, atafanikisha kuwaleta kwake. Yesu ndiye nuru iliyo ndani yetu, tutapoangaza watakuja wote.
Furaha
Ni furaha, hey! Kuhubiri neno ni furaha, hey!
furaha
Kwa naye Yesu na kuwafundisha kwa jina lake Baba, Mwana naye Roho yule Mtakatifu.
na kuwafundisha Mwana yule furaha
Ni furaha, hey! Kuhubiri neno ni furaha, hey!
furaha
Kwa naye Yesu na kuwafundisha kwa jina lake Baba, Mwana naye Roho yule Mtakatifu.
na kuwafundisha. Piga makofi. Furaha
Ni furaha, hey! Kuhubiri neno ni furaha, hey!
furaha
Kwa naye Yesu na kuwafundisha kwa jina lake Baba, Mwana naye Roho yule Mtakatifu.
na kuwafundisha Mwana yule furaha
Ni furaha, hey! Kuhubiri neno ni furaha, hey!
furaha
Kwa naye Yesu na kuwafundisha kwa jina lake Baba, Mwana naye Roho yule Mtakatifu na kuwafundisha kwa jina lake Baba, Mwana naye Roho yule Mtakatifu.
na kuwafundisha Mwana yule na kuwafundisha Mwana yule. Haya, miaka 7 hadi 9. Miaka 7 hadi 9, karibuni. Haya, wengine turudi nyuma.
Makambi mtaa wa Katesh 2024. Katika nyayo za Yesu. Sisi tulioko hapa mbele yenu darasa la miaka 7 hadi 9 tulijifunza programu ya tulijifunza familia. Familia yangu. Familia yangu.
Washiriki, Bwana ni mwema. Katika kambi hili tulijifunza juu ya familia. Hivyo washiriki, tusikilize kwa makini ili tuweze tukaponya familia yako. Amina.
Familia yangu. Familia yangu. Familia ni watu wanaoishi pamoja, mfano baba, mama, dada na kaka. Na pia wazazi wanapaswa kupendana na kuheshimiana. Amina.
Familia yangu. Familia yangu. Na sisi watoto tunataka kupendana na tuheshimu na kuwapenda wazazi wetu. Biblia inasema waheshimu baba na mama yako ili upate kuwa na siku nyingi katika nchi upewa na Bwana Mungu wako. Kutoka 20 mstari wa 12.
Familia yangu. Familia yangu. Katika ugonjwa na hata katika uzima, mtakiwa mpendane mpaka kifo kiwatenganishe. Sio baba kosa ila leo, kesho mnaachana. Jamani wazazi vibaya hivyo.
Familia yangu. Familia yangu. Kuachana sio mpango wa Mungu na huwa tunaumia sana moyoni. Wazazi tunapopigana tunakosa amani. Wewe baba kila siku ngumi, kwani umekuwa mandonga?
Familia yangu. Familia yangu. Na mama naye anajibu, ukinipiga ni kama nimekupiga. Ni mwendo wa parasu parasu. Yaani vita ni vita, lakini Yesu anahitaji tuishi kwa amani. Amina.
Familia yangu. Familia yangu. Familia inapokuwa na amani, tutaomba pamoja, tutaimba pamoja, tutakaa pamoja. Pia Mungu hupenda familia zenye amani na hushusha baraka yake kwa watoto hata kwa wazazi.
Wazazi mmesikia? Wazazi mmesikia? Bwana awabariki.
Wakati wa makambi, sauti ya milioni.
Wakati wa makambi sasa umefika, wote tunaalikwa tuketi, tujifunze hadithi na neno la Mungu.
Sasa wote tuketi tujifunze na neno. Tunao marafiki,
Tunao marafiki twaimba, sikukuu ya vibanda imewadia tena, watoto kwa wakubwa tuna furaha.
twaimba sikukuu watoto, sikukuu
Sikukuu ya vibanda imewadia tena, watoto kwa wakubwa tuna furaha.
watoto, twafundishwa utii,
Twafundishwa utii wa neno la Mungu, tutoe na sadaka kwa Bwana.
tutoe sadaka kwa Bwana, michezo,
Michezo ya Biblia, nyimbo na katuni, Yesu yupo na sisi hakika.
nyimbo, Yesu, sikukuu
Sikukuu ya vibanda imewadia tena, watoto kwa wakubwa tuna furaha.
watoto, sikukuu
Sikukuu ya vibanda imewadia tena, watoto kwa wakubwa tuna furaha.
watoto, kwa sauti ya milioni. Miaka 10 hadi 12, miaka 10 hadi 12, tuokoe muda.
Makambi ya watoto mtaa wa Kati 2024. Katika nyayo za Yesu. Katika darasa la miaka 10 hadi 12 tulijifunza somo la uwakili. Aliyejiandaa na somo la uwakili karibu.
Makambi ya watoto mtaa kati 2024.
Katika nyayo za Yesu. Wakili ni nini? Wakili usimamizi wa mali, majukumu na shughuli kwa niaba ya mtu mwingine au utunzaji wa mali ya mtu mwingine. Amina.
Makambi ya watoto mtaa Katesh 2024. Katika nyayo za Yesu. Tunaporudisha zaka na sadaka kwa Bwana tunakubali na kukiri sisi ni wake kwa uumbaji na ukombozi. Amina.
Makambi ya watoto mtaa wa Katesh 2024. Katika nyayo za Yesu. Katika darasa letu la miaka 10 hadi 12 tumejifunza nyanja za wakili ambazo zipo tano, ambazo ni wakili wa mwili, wakili wa muda, wakili wa talanta, wakili wa mvuto na wakili wa mali.
Wakili pia waweza kugawanyika katika falsafa saba za msingi ambazo zimegawanyika katika makundi mawili.
Makambi ya watoto mtaa Katesh 2024. Kundi la kwanza ni falsafa zinazoonekana, zipo nne, nazo ni time, wakati; temple, miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu; talent, talanta; treasure, mali au hazina. Amina.
Kundi la pili, falsafa za msingi ambazo zipo tatu, ambazo ni trust, imani, theology, theolojia, testimony, ushuhuda. Amina.
Makambi ya watoto mtaa Katesh 2024. Katika nyayo za Yesu. Mimi nitakwenda kuelezea T7. T7 inalenga nyanja zote za maisha yetu na Mungu. Kwa mfano ni sehemu muhimu ambayo tunaishi na Mungu kiroho na kivitendo. Amina.
Mimi nitaenda kuelezea maana ya Malaki 3 fungu la 8 hadi la 10. Nao nasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mwaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia kwa zaka na dhabihu. Nimewalaani kwa laana, maana ninyi mmeniibia zaka na dhabihu. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkinijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitafungulia madirisha mbinguni na kuwamwageni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Malaki 3 fungu la 8 hadi la 10 hutuonyesha kanuni mbalimbali za uwakili za kumsikiliza mwenye mali, kanuni za uwakili na kufuata maelekezo na maagizo na kurudisha vilivyo vyake. Amina.
Makambi ya watoto mtaa Katesh 2024. Mimi nitakwenda kuelezea kanuni za wakili. Kuna kanuni tatu za wakili. Kanuni ya kwanza, kanuni ya ukarimu katika mali ya mtu. Kanuni ya pili, kuheshimu mali ya mtu. Kanuni ya tatu, uaminifu katika mali ya mtu.
Kuna zoezi la utoaji damu linaendelea. Tunaomba tafadhali, kule kumepoa. Kwa tunaomba tuendelee kwenda mmoja mmoja.
Makambi ya watoto mtaa Katesh 2024. Katika nyayo za Yesu. Katika darasa la miaka 10 hadi 12 tumejifunza uwakili wa mwili. Uwakili wa mwili unatoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:19 hadi 20, na inasema, au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, kwa maana mlinunuliwa kwa thamani. Kwa hiyo basi mtukuzeni Mungu kwa hiyo miili yenu. Sisi ni mawakala tu wa hii miili tuliyopewa na Mungu, si miili yetu bali ni ya Mungu.
Katika kutunza miili kama wakala mzuri, lazima uzingatie yafuatayo: kula chakula bora, kula kwa kiasi, fanya mazoezi, mwanga wa jua, kunywa maji safi na salama, pumzika, mtegemee Mungu.
Makambi ya watoto mtaa Katesh 2024. Katika nyayo za Yesu. Mimi nitaenda kuelezea wakili wa mali. Kila mmoja wetu ana dhamana ya kusimamia duka yote ya Mungu.
Mungu ndiye meneja mkuu anayeajiri wanaume na wanawake, na tukifanya kazi yake kwa uaminifu atatubariki na tutafuata nyayo zake. Amina.
Makambi ya watoto mtaa Katesh 2024. Katika nyayo za Yesu. Wazazi, watoto, walimu na wachungaji, hakika tukiwa mawakili wazuri tutafuata nyayo za Yesu. Amina.
Wote nyayo.
Nyayo, nyayo, ninafuata nyayo zake Yesu alizopitia.
Alizo
Nyayo ndiyo msingi wangu, natamani kuwa kama Yesu.
Yesu wangu.
Yesu wangu aliishi vitendo. Yesu wangu aliishi kwa neno. Yesu wangu alijinyima kwa vyote, natamani kuwa kama Yesu.
Matendo,
Matendo yake lazima tumuige Yesu aliyoyatenda duniani.
utoto,
Utoto wake fundisho kwetu sote, natamani kuwa kama Yesu.
sema nyayo.
Nyayo, nyayo, ninafuata nyayo zake Yesu alizopitia.
Alizo
Nyayo ndiyo msingi wangu, natamani kuwa kama Yesu.
nyayo.
Nyayo, nyayo, ninafuata nyayo zake Yesu alizopitia.
Alizo
Nyayo ndiyo msingi wangu, natamani kuwa kama Yesu.
nyayo.
Nyayo, nyayo, ninafuata nyayo zake Yesu alizopitia.
Alizo.
Nyayo ndiyo msingi wangu, natamani kuwa kama Yesu.
Haya, wale wenye programu ya miaka 13 mpaka 15, karibuni.
Makambi ya watoto mtaa Katesh 2024. Wazazi, mbona mmepoa? Makambi ya watoto mtaa Katesh 2024.
Yule atakayenionyesha kwamba huyu hapa.
Katika nyayo za Yesu. Tulioko mbele yenu ni darasa la miaka 13 hadi 14. Tumewaletea programu za malaika watatu na ujumbe wake. Karibu.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye Injili ya milele ahubirio wote wakao juu ya nchi, kila taifa, kila kabila, kila lugha na jamaa, akisema kwa sauti kuu,
Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa kuu imekuja. Msujudieni aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji.
Ujumbe uliopo katika malaika wa kwanza. 1, wito wa kumcha Mungu na kumtukuza. 2, saa ya hukumu yake imekuja. Maana ya ujumbe huo, kumcha Mungu na kumtukuza, tunatakiwa kumpa Mungu utukufu kwa maana yeye anastahili kutukuzwa. Saa ya hukumu yake imekuja, inapatikana Ufunuo 14 fungu la 7. Hukumu ni sehemu ya Injili. Tunatakiwa tuwe na mahusiano karibu na Mungu. Kwa maana hiyo hukumu kwetu ni habari njema.
Hii inamaanisha kuwa wataokolewa na kuwekwa huru. Hata hivyo, hukumu ni habari mbaya kwa wale wasioamini.
Kisha mwingine akifuata akisema,
Umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote ghadhabu ya uasherati wake.
Ujumbe uliopo katika malaika wa pili unasema watu wa ulimwengu watakuwa katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni wale wanaomtumikia na kumsujudia Mungu, na kundi la pili ni wale wanaomfuata na kumsujudia mnyama. Hivyo watu wa Mungu wanatakiwa kufanya kazi na kutangaza injili ya matukio ya siku za mwisho.
Na mwingine malaika watatu akifuata akisema,
Mtu awaye yote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika paji la uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwana kondoo, na moshi wa maumivu yao upanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana au usiku, au msujudiao mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika paji la uso wake au katika mkono wake. Hapa ndipo penye subira watakatifu na hawa wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Ujumbe wa malaika watatu. Ufunuo 14 mstari wa 9 hadi wa 12. Wito wale watakaomwabudu au kusujudia na kupokea chapa ya mnyama. Maana ya ujumbe. Hitimisho la utangazaji wa Injili ya Mungu. Mwisho wao utakuwa na matokeo ya mgawanyo mkuu ambao utawagawanya watu ulimwenguni katika makundi makuu mawili. Kundi la kwanza, watu walio na uhusiano na Mungu. Kundi la pili, wale wanaokubali kumfuata mnyama. Panga kumfuata Mungu ili uokolewe. Ukimfuata mnyama pamoja na sanamu yake, hakika utahukumiwa.
Ujumbe uliopo katika malaika hawa watatu unahusisha uumbaji, wokovu, maisha ya Kikristo na tumaini tulio nalo. Mara tu kabla ya ule mwisho, Mungu anatuma jumbe zake za onyo zikionyeshwa katika ishara kwa namna ya malaika watatu wanaoruka angani wakipaza sauti zao. Neno la Kiyunani malaika, angelos, humaanisha mjumbe katika Biblia. Malaika watatu huwakilisha watu wa Mungu waliobeba ujumbe wa matukio ya siku za mwisho na utangazia ulimwengu wote.
Ujumbe huu wa malaika watatu unahusisha wokovu na hukumu. Ni habari njema kwa wale wote wanaokubali kupokea Injili, lakini pia ni onyo kwa wale wote wanaokataa kupokea Injili. Ujumbe huu wa malaika watatu unatangazwa kwa sauti kuu, na pia ujumbe huu unapaswa kutangazwa kwa kila kabila, lugha, taifa na jamaa. Amina. Huu ndio mwisho wa programu yetu.
Leo ajabu inashangaza.
Lo, ajabu inashangaza jamani, marafiki tusioweza waona, ni wajumbe kutoka juu kwa Baba,
Marafiki ni wajumbe wanipenda.
wanipenda na pia wananitunza.
Malaika
Malaika hufanya kitu
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mkono jamani, mikono juu hewani hewani kama umeona wivu. Bwana Yesu asifiwe. Haya watoto, tunaomba tukae sehemu pale. Hatujatoka, hatujamaliza bado. Tunaendelea, tunamalizia kipengele cha mwisho. Baada ya hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa program zetu. Naomba tukae pembeni kidogo. Kuna program moja nzuri sana inakuja. Haya, watu wote tutulie. Programu inakwenda kuanza.
Walioingia ndani wameisha, tunaomba tuendelee kuingia tena kwa ajili ya
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Mbona washiriki tunashangaa? Kambi la mtaa wa Katesh 2024. Tunadili na watu wazima hapa. Haya wazazi, makambi mtaa Katesh 2024. Sisi tuna moto unaosema katika nyayo za Yesu, na sisi tunahitaji na nyinyi mfate nyayo za Yesu. Kambi mtaa wa Katesh 2024. Haya. Zamani hizo katika mji mmoja palikuwa na mfalme mmoja aliyekuwa akiitwa Mfalme Ahasuero. Mfalme huyu alikuwa akimiliki mali nyingi, alikuwa na watu wengi, lakini pia alikuwa na malkia ambaye aliitwa Vashti. Ilikuwa wakati fulani ambapo mfalme huyu mwaka wa tatu wa kumiliki kwake aliamua kuwafanyia maakida wake karamu nzuri sana.
Wale wazee na washauri na maakida nao wakaelekea katika jumba la mfalme kwa ajili ya kuendelea na karamu ambayo mfalme alikuwa ameiandaa. Basi nao wakaanza kwenda, maakida nao wakaendelea kwenda. Na wakati huo mfalme alikuwa ana mali nyingi sana, na alikuwa akijivunia kile ambacho alichokuwa nacho, na alikuwa akiwaonyesha maakida na wale wazee utajiri wa mali aliyokuwa nao. Na walifanya sherehe kubwa sana. Walifanya sherehe kubwa sana, na hata walitumia vitu vyenye vileo, na mfalme akalewa sana. Maana mfalme alikuwa ameandaa karamu nzuri sana ya kuwaonyesha vitu ambavyo alivyo navyo katika jumba la kifalme. Na ndipo wakati karamu ilipokuwa ikiendelea, mfalme alimuita kijakazi wake aje. Naye kijakazi akaja, akafika, akatoa heshima mbele ya mfalme, akasema, "E mfalme, uishi milele." Mfalme akasema, "Ndiyo, nitaishi milele. Nenda kwa Malkia Vashti, mwambie ninamuita hapa." Basi akasema, kama ilivyo amri yako. Naye akaondoka akaelekea kwa Malkia Vashti, akamwambia, "E Malkia, uishi milele. Mtukufu mfalme anakuhitaji katika jumba la kifalme." Malkia Vashti akasimama, wakaongozana. Walipofika kwenye jumba la mfalme wakatoa heshima, "E mfalme, uishi milele." "Ndiyo, nitaishi." Mfalme akamwambia malkia ya kwamba ninaomba ucheze mbele yangu. Lakini Malkia Vashti alikuwa ni mjeuri, akakataa, akasema, mimi siwezi kucheza mbele yako. Basi mfalme akaghadhabika sana, akakasirika. Wazee wakamshauri ya kwamba hii ni dharau gani hii amekufanyia mfalme. Basi mfalme akasema, sasa nitahitaji nichague malkia mwingine katika nchi hii. Basi wakashauriana, wakasema, mwite mpiga mbiu, mpiga mbiu aje atangaze kwamba mabinti wote wazuri waje nami nipate kujichagulia. Basi mpiga mbiu akaja, akaambiwa, enenda katika miji yote ukatangaze mabinti wote wazuri kesho asubuhi wawe katika jumba la mfalme, maana mfalme anataka kujichagulia mwanamke kwa ajili ya kuoa. Basi akaondoka kama ilivyo amri yako, akaenda naye akatangaza, enyi mabinti wazuri katika mji huu, kesho asubuhi, hili ni agizo la mfalme ya kwamba mabinti wote mnahitajika katika jumba la mfalme. Mfalme anahitaji kujichagulia malkia. Basi kulikuwa na binti mdogo aliyekuwa akiitwa Esther, alikuwa pamoja na mjomba wake Mordekai. Mjomba wake aliongea na Esther, Esther, umesikia agizo kutoka kwa mfalme? Yawezekana ni mpango wa Mungu kutuokoa sisi na taifa letu kwa ujumla. Hivyo wewe nenda ukimtegemea Mungu, lakini pia usijipambe kwa namna yoyote. Jinsi Mungu alivyokuumba hivyo hivyo nenda, na imani Mungu atatenda muujiza. Esther akaondoka, akanyanyuka kwenda kuungana na wale mabinti wengine. Ilipofika asubuhi, yule kijakazi akarudisha ripoti kwa mtukufu mfalme. Akaenda kwa mtukufu mfalme akasema, "Ee mfalme, uishi milele." Akasema, ndiyo, nitaishi. Mtukufu mfalme, kama ulivyoniagiza, mabinti wako tayari wanasubiri amri yako. Akamwambia, waambie aingie mmoja baada ya mwingine. Akasema, ndiyo mfalme. Akaondoka, kaenda akawapatia habari hiyo hao mabinti, akamwambia ya kwamba mfalme amesema mwingie mmoja baada ya mwingine. Basi akaanza binti wa kwanza, naye alikuwa amejipamba kweli, Na alikuwa na mkoba mkubwa. Anatembea kwa maringo mfalme, na huyu naye ana mapengo jamani. Mfalme hapo Akaingia binti wa pili. Binti wa pili naye anatembea kwa madoido, gauni la kushikilia na viatu vya konkonko. Huyo akafika kwa mfalme, akaona mimi hapana, wacha nipitilize. Akaja mwingine, binti mwingine akatembea. Huyu alikuwa ni mrefu, nakwambia anatembea kwa malingo kama twiga. Dada. Akafika kwa mfalme, mfalme akasema hapana. Akaja dada mwingine, akaja huyu anatembea kisistadu, anadunda kama mpira. Huyo anatembea na tabasamu la mbali. Akamwambia, mfalme uishi milele. Je, unanionaje? Mfalme akasema hapana. Akafuatia msichana mwingine, naye anatembea, anatembea anarukaruka, jamani, huyo na tabasamu. Akafika, mfalme uishi milele, mimi nimekuja. Mfalme Akaja binti mwingine, alikuwa na mkoba, sijui anabeba 200 humu jamani. Akafika, mfalme uishi milele, mimi na mkoba mfalme. Akaja binti mwingine, huyu alikuwa ni mweupe mweupe, kibonge. Akaenda akapita mbele ya mfalme, akafika akamwambia, mfalme uishi milele, umeniona mimi na soksi za Marekani umeziona? Akaondoka akasema Akaja binti mwingine ana madoido, anatembea tabasamu la mbali, mfalme uishi milele, mimi je, soksi moja imepanda moja imeshuka. Akasema hapana. Akaja binti mwingine aliyekuwa amebaki ambaye ni Esther. Esther akatembea kwa hofu ya Mungu, akatembea. Alipofika kwa mfalme akasema, mfalme uishi milele. Mfalme akasema ndio nitaishi. Akasema Wazee wakaanza kumwambia, mfalme, umeiona hiyo? Umeiona hiyo mfalme? Akasema, nimeiona. Mbona kama sioni vizuri? Hebu futa macho kidogo, futa macho kidogo mfalme. Hebu angalia tena. Hapo je? Mfalme akasema, hapo safi sana, hapo safi. Mfalme akanyanyuka akitabasamu, akaagiza ile taji iletwe, taji ya malkia. Kijakazi akaleta taji ya malkia, naye malkia Esther akapata ukubali, akapata kibali mbele za mfalme, naye akawa malkia. Bwana Yesu asifiwe. Na Esther akawa malkia pamoja na mfalme Ahasuero. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anapokuwa amepanga jambo lake kwa ajili ya taifa lake, kunao mpango ambao Mungu anakuwa ameuweka kwa ajili ya kutekeleza jambo lake. Yawezekana kufika kwako katika kambi hili, Mungu anahitaji aseme nawe, nawe ukawe barozi wa kwenda kulitangaza neno la Mungu, kama Esther alivyochaguliwa kuwa mfalme, naye akaokoa taifa lake la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Basi mfalme akamwita mpiga mbiu, akamwambia mpiga mbiu, mfalme uishi milele. Akasema ndiyo nitaishi. Nenda ukatangaze katika miji yote na vijiji ya kwamba kesho kuna karamu kubwa sana, kwa maana mfalme amekwisha kupata malkia mpya. Nenda ukawaalike watu wote waje kwenye jumba la kifalme kwa ajili ya sherehe. Basi akaondoka akaenda kutangaza, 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 enyi watu wa vijiji na kabila zote na lugha jamaa, kesho asubuhi mnahitajika katika karamu aliyoiandaa mfalme Ahasuero. Wote mnaalikwa. Andaa tumbo lako na miguu yako yenye lifti kukupeleka kwenye jumba la mfalme. Hivyo akarudi akaendelea na shughuli zake, akiendelea kualika watu wote, mnakaribishwa jamani, usiache kuja, andaa tumbo lako na meno yako. Shughuli ipo kwenye jumba la mfalme. Basi ilipofika kesho asubuhi, watu wengi wakakusanyika, watu wakakusanyika, wote wakakusanyika katika jumba la mfalme kwa ajili ya sherehe maalumu ambayo mfalme alikuwa ameiandaa. Jamani, wote mtaenea. Haya, wakakusanyika wote wote, watoto, vijana, wazee, wote wakakusanyika kwa ajili ya sherehe hiyo.
Wote wakakusanyika kwenye jumba la mfalme kwa ajili ya kusherehekea. Basi wakasherehekea vizuri sana na wakaimba wimbo. Piga makofi. Pap. Haya, wote tugeuke huku mbele. Pap. Pap. Kwa sauti ya milioni, nionapo
Nionapo vyote vilivyoumbwa, naona ukuu wa Bwana.
katika anga
Katika anga naona upendo wa Bwana.
Mungu wangu,
Mungu wangu astahili sifa.
tumshangilie.
Tushangilie na tuimbe kwa furaha.
Nionapo
Nionapo vyote vilivyoumbwa, naona ukuu wa Bwana.
katika anga
Katika anga naona upendo wa Bwana.
Mungu wangu,
Mungu wangu astahili sifa.
tumshangilie.
Tushangilie na tuimbe kwa furaha.
Ndiyo maana
Ndiyo maana Zaburi alisema, tumshangilie kwa vinubi.
wote tupige ngoma.
Tupige ngoma, tupige gitaa, sababu astahili.
Ndiyo maana
Ndiyo maana Zaburi alisema, tumshangilie kwa vinubi.
tupige ngoma.
Tupige ngoma, tupige gitaa, sababu astahili.
Makofi. Pa. Kwa sauti ya milioni, nionapo dunia na vilivyomo, bonde,
Bonde, milima na bahari,
katika yote
katika yote Mungu aliyoumba, mimi kanipa sura yake.
ndiyo maana
Ndiyo maana namshangilia kwa furaha.
nionapo
Nionapo dunia na vilivyomo, bonde, milima na bahari, katika yote Mungu aliyoumba, mimi kanipa sura yake.
bonde, ndiyo maana,
Ndiyo maana namshangilia kwa furaha.
ndiyo maana
Ndiyo maana Zaburi alisema, tumshangilie kwa vinubi.
tupige ngoma.
Tupige ngoma, tupige gitaa, sababu astahili.
Ndiyo maana.
Ndiyo maana Zaburi alisema, tumshangilie kwa vinubi. Tupige ngoma, tupige gitaa, sababu astahili.
Haya, kila mtu na rafiki yake. Acha wazazi washangae. Haya, tupige makofi. Wote kushoto. Pararara. Parapa.
Wote ndiyo maana
Ndiyo maana
tupige ngoma,
tupige ngoma, tupige gita, sababu oh, ndiyo maana alisema, oh, tupige ngoma, tupige gita, sababu
makofi, paza sauti na useme kwa sauti ya milioni.
Paza sauti na useme,
useme,
Bwana wangu astahili.
Pazeni sauti,
Pazeni sauti na tuimbe,
tuimbe,
Bwana wetu anastahili sifa.
Anastahili sifa zake, sifa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Upande huu, Bwana ni mwema na wakati wote. Haya, upande huu, Bwana Yesu asifiwe. Upande huu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa ameshangilia vizuri na wapa maksi 20. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Na wapa maksi 15. Haya, upande huu, Bwana Yesu asifiwe. Hadi na mzee amesema nawapa maksi 50. Tumefikia mwisho wa vipindi vyetu. Nimkaribishe Mwalimu Chedieli. Karibu. Tutulie watoto, baada ya hapo tutatoka.
Bwana Yesu asifiwe. Mnasemaje kwa programu ya watoto? Mnasemaje? Basi Bwana wabariki. Jamani, mbona watoto walivyopendeza? Jamani, kwa mara ya kwanza Katesh ndo watoto wanavaa sare. Mnasemaje? Jamani, tunatamani mwakani tunatamani watoto wote wavae sare kama wengine walivyopendeza. Kwa wazazi tuandae pesa mapema. Unapokuwa na pesa unakusanya mapema mapema ili mwakani.
Shukuru Mungu mwema kwa ajili ya zawadi ya watoto hawa. Tazama Mungu umewabariki kwa juma nzima la wiki hii. Wameyanena yale waliofundishwa na walimu wao. Mungu wetu na Baba yetu, endelea kuwabariki hata walimu hawa. Wajalie kwa yale yote wanayopitia na kwa yale yote wanayohitaji ukawafanikishe pia. Endelea kuwabariki watoto hawa wakakue kwa kimo na akili, hata mwishowe wakawapendeze wazazi wao, hata hatimaye wakakupendeza na wewe Mungu. Asante Mungu mwema kwa sababu utakuwa mwema na utaendelea kuwalinda na kuwabariki watoto hawa, na watakapokuwa wanaendelea na program zao hata katika makanisa yao, wakawe mfano mzuri wa kuigwa na kanisa pia na jamii iliyotuzunguka. Asante Mungu kwa sababu wewe ni Mungu mwema, utatenda haya yote sawasawa na mapenzi yako. Nikiomba na kuamini katika jina la Yesu. Amina.
Haya, watoto tutulie, tukae tayari kwa ajili ya huyo Rutu. Huyo Rutu alikuwa watoto wake wawili. Mungu nataka teketeza kile nini? Kile nini? Moto katika Sodoma. Kile nini wewe? Moto. Moto katika Sodoma. Haya watoto tukimbie, moto unakuja, moto unakuja, tukimbie, tukimbie, moto unakuja. Huo moto, moto kuangamiza Sodoma. Kimbia, kimbia, moto unakuja, moto, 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 moto huo.